Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la 6. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambao unatamani apate shule bora yenye viwango na itakaomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Pre and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Katika somo letu ambalo lilikuwa na kichwa cha habari na ambacho tutaendelea leo, kanisa linalokaribisha, tulikuwa na sehemu ya kwanza ambayo tulianza wiki mbili zilizopita na tukafanya utangulizi mzuri wa namna ambavyo kanisa la sasa na namna ambavyo Kristo ametarajia toka kwetu kama waamini au wafuasi wake tuwe na tabia ya kukaribisha watu na kutengeneza kanisa linalokaribisha. Kanisa linalokaribisha wengine na kuwaketisha ndani ya kanisa, ikiwemo kutengeneza mazingira rafiki ya kuwakaribisha wengine. Bwana asifiwe sana. Na wale mnaokumbuka, tulijifunza vizuri kuhusu Mwanzo 24 mstari wa 31 na mistari mingine ambayo tuliisoma. Bwana asifiwe sana. Na moja ya lengo kubwa ambalo tuliliongea, kanisa linalokaribisha linatengeneza mazingira ya kuwa kanisa rafiki kwa wanaoingia. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao hamkuwepo katika hizi wiki mbili, tumesoma namna ambavyo kwa nini lazima tuwe kanisa linalokaribisha. Ni kwa sababu Mungu alitupa maagizo tumzalie matunda, tumzalie mavuno, tumletee watu katika nyua zake na tuwalete watu wamwamini huyu Mungu wetu. Na tuliona namna ambavyo katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, kwa wale ambao hamkuwepo, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu ameleta wito mkuu, nasi kwetu ametupa agizo lililo kuu ya kuwa njooni kwangu, akiwaita watu waje kwake. Na wanapokuja kwake, wanapoingia katika nyumba ya Mungu, mimi na wewe tunawajibika kuwapokea, kwa sababu amesema ninyi nyote msumbukao. Kwa hiyo wanapokuja na masumbuko, wanapokuja wamelemewa na mizigo, Yesu anataka yawepo mazingira rafiki ya kuwafanya hawa watu wanapoingia katika nyumba ya Mungu waone kwamba wamepata pumziko, watalikuta neno, watakuta utukufu, watakuta nguvu za Mungu, lakini watauishwa kuhusu habari ya hii damu ya Yesu. Lakini namna gani wataketi na kujisikia kwamba kanisa hili ni rafiki? Tunabeba jukumu mimi na wewe ya kuwalea hawa watu wanaoingia. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao mlikuwepo mnakumbuka tulijifunza kwamba kuna aina tofauti za watu ambao wanaingia katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka ni watu wa aina gani? Wangapi wanakumbuka tulijifunza aina tatu za watu wanaoingia katika nyumba ya Mungu? Tulijifunza kwamba wako wanaoalikwa kama rafiki, wanaingia, wanaamua kusali kwetu, wanaamua kuingia katikati yetu, na huyu ni mtu aliyeingia katika kanisa kwa kutumia mwaliko au ukaribisho wa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine wa pili tulijifunza, huyu ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu na ambaye hajawahi kwenda kanisani. Hii ni mara ya kwanza kwa mtu huyu kuingia katika nyumba ya Mungu. Anapoingia anaweza kuwa labda ni mpagani au amezaliwa nyumba ya Ukristo, lakini yeye hakukubali ule Ukristo, aliishi maisha ambayo si ya Ukristo, na huyu anaingia pia katika nyumba ya Mungu. Lakini kuna mtu wa tatu ambaye tulijifunza, huyu ni mtu aliyekata tamaa, ambaye ni mkosoaji wa Ukristo, lakini kwa nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu pia anawaleta watu kama hawa, nao wanaingia nyumbani mwetu, wanakaa katika nyumba ya Mungu, wanaanza kuabudu na sisi.
Anaweza kuwa ni wa dini nyingine au wa mtazamo mwingine, lakini ni mtu ambaye alikuwa na tabia au ana mwenendo wa kukosoa Ukristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokaribisha aina tatu za watu, kanisa linatakiwa kuwa na mfumo ambao Yesu Kristo ametutaka kuwa nao wa kuweza kuwahost hawa watu, kuwa na mikono miwili ya kuwakaribisha, na lengo ni kwamba wanapoingia katika kanisa wasijisikie kutoka tena. Wanapoingia katika kanisa waseme mimi nitarudi katika hili kusanyiko, mimi nitarudi tena mara hii, kwa sababu kuna kitu special wanakuwa wamepokea. Sio tu neno la madhabahu, lakini hata wewe uliyekaa naye unabeba dhamana ya kumtengenezea lile joto. Tulijifunza kwamba kama hana uchumvi, anapoingia katikati ya watu waliojaa munyu, na yeye anakolea munyu. Kama alikuwa amepooza lile joto, akiingia katikati ya watu wenye joto, na yeye anapokea joto. Inamfanya kwamba tunamvunia Bwana mavuno mengi na kulifanya kanisa lake likue. Bwana asifiwe sana. Msingi wa kwanza, kwa nini tuwe kanisa linalokaribisha? Tulijifunza kuhusu upendo. Tunakaribisha, tunakuwa kanisa linalokaribisha kwa kuwa kanisa la Kristo Yesu limejengwa katika msingi unaoitwa upendo. Upendo ni nguvu inayolibeba kanisa, na upendo ni nguvu inayombeba muamini aliye tayari kuwa sehemu ya kanisa linalokaribisha. Na unakumbuka tulisoma Wakolosai 3 sura ya 14 mstari wa 16. Tuliongea kwa urefu sana kuhusu msingi wa kanisa linalorekebisha na hasa upendo. Zaidi ya haya yote, tujivike upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Tulisoma vizuri katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 16 kwamba lazima tuvikwe upendo, maana hichi ni kifungo cha uaminifu. Bwana asifiwe sana. Na tulipojifunza, tulijifunza msingi mwingine unaitwa ukarimu, ya kuwa lazima tuwe kanisa linalokaribisha, kwa kuwa ukarimu ni moyo wa kutoa au kufanya hatua ya kimatendo zaidi ya kuongea. Ukarimu ni tendo. Ukarimu ni tendo. Upendo unasindikizwa na ukarimu. Maana yake utakapokuwa unamwambia mtu nakupenda, lakini utakwenda mbali zaidi Roho Mtakatifu atakapotaka ufanye tendo ili usukume ule upendo uonekane kwa mtu, atakupa tendo. Bwana asifiwe sana. Na tulijifunza namna ambavyo Yesu alitoa ufafanuzi wa umuhimu wa kusindikiza tendo ambalo ni ukarimu katika kuhakikisha tunakuwa kanisa linalokaribisha. Na tulisoma Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka 40, ambapo unasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa kaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Yesu anaongea kwa sababu wanafunzi walimuuliza, namna gani sisi tutakuvisha, namna gani sisi tutakunywesha, namna gani tutatimiza kiu yako? Yesu akawajibu, mkitenda haya katika mmoja wa watu hawa walio wadogo, mmenitendea mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka wewe na mwenzako tuwe na moyo wa ukaribisho, na tulisoma mistari mingi ya kutosha kuhusu msingi wa ukarimu. Lakini tulijifunza msingi mwingine, lazima tuwe na kukaribisha walio na tofauti na sisi ili tuweze kuipokea thawabu. Na tuliona katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 inasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. Lakini tuliona pia katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 46 mpaka wa 48. Bwana asifiwe sana. Msingi mwingine ilikuwa fanya zaidi ya neno karibu, ambalo hili linasindikizwa na Luka sura ya 9 mstari wa 11. Fanya zaidi ya neno karibu, na hii tunaisoma vizuri katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 11 unaosema, na makutano walipokuja walimfata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale Wenye haja ya kuponywa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akimtumikia Mungu wake katika maisha ya dunia hii, alifanya utumishi mkubwa, alikusanya makutano wengi, na Biblia inasema kwa sababu ya nguvu za Mungu na pendo la Baba alilolivaa, Biblia inasema watu wengi walimfata. Na walipokuwa wakimfata, bado Yesu aligeuka nyuma. Biblia inasema akawakaribisha. Inasema na makutano walipojua walimfata, akawakaribisha. Kwa hiyo Yesu alijaa neno neema ya ukaribisho. Alikuwa akikaribisha wengine katikati ya mkutano, hakujali kwamba wanamfata, hakujali ule upako wa Roho Mtakatifu, bado alitegemea kutamka neno karibu kwa watu ili waje wasikilize lile neno la Mungu. Kwa hiyo kama Yesu tunajifunza kwake, yeye ndiyo alama ya Ukristo wetu na imani yetu leo, nasi lazima tulitumie neno karibu, tukaribishe wengi katika ufalme wa mbinguni. Na Biblia inasema mbali na kuwakaribisha, alitoa habari za ufalme wa mbinguni na akawapa dozi nyingine ya uponyaji. Kwa hiyo aliwakaribisha, akasema neno, lakini akajisikia bado kuendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uponyaji. Kwa hiyo tunapowakaribisha watu, bado na karama zingine za huyu Roho Mtakatifu zitafanya kazi katikati ya kanisa. Utamwambia mtu karibu, hili ni kanisa tunalopenda watu, lakini hutaishia hapo, hutamaliza ibada ukakimbia. Ndani mwako kuna kitu Mungu ameweka, ndani mwako kuna vipawa Mungu amekubebesha, kuna mavazi ya neema Mungu amekupa kwako, na anataka kama sehemu ya kanisa linalokaribisha kuwa mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Tumika ndani ya kanisa, vipawa vyako vichanue, viwe faida kwa wengine ndani ya kanisa, kama ambavyo Yesu alijifunua akawa neema katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajisikia ndani mwao wana deni la kumtumikia Mungu kwa karama na vipawa walivyonavyo? Naomba mikono. Wangapi wanajisikia wana deni? Niseme tu la ukweli, hili nalirudia sana kama sehemu inayokaribisha. Mimi nilikuwa nimeokoka mwaka 1995 nikiwa na mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa pili. Tumefunga likizo, nimefiwa sijui na wazazi, nina shida kubwa, lakini nikasikia mimi na ndugu zangu Mungu ametuvuta kwenye mkutano wa Injili. Tukajikuta tuko kwenye uwanja wa Mnazi Moja. Mwaka huo Moses Kulola anahubiri, na ilikuwa desturi wakati mwingine mchungaji Andrew, Pastor Andrew mlishamuona hapa, kabla hajamsimamisha alikuwa Dani Kulola anaanza kuhubiri, alafu baadaye anakuja baba yake miaka ile. Na nakumbuka alisimama huyu Dani Kulola zile siku za kwanza, nikasikia nimevutwa na lile neno kwamba namuhitaji Kristo, hata kama ni msichana ambaye nilikuwa sizunguki ovyo, sitafuti uhuni barabarani, lakini bado nilikuwa na makosa mengine kama mwanadamu. Nilimhitaji huyu Kristo Yesu aingie kwangu. Nikaamua kumkiri huyu Yesu Kristo. Lakini mbali ya kwamba nilimkiri Yesu Kristo siku hiyo, na nyie ni mashahidi, siku ulipookoka ulimkiri huyu Yesu Kristo, lakini baada ya kutamka kwamba Yesu ingia moyoni mwangu, ulihitaji mtu mwingine akushike kwa mkono wa kuume, ulihitaji mtu mwingine akutie moyo ili uukulie ule wokovu. Wangapi wanasema asingekuwepo mtu fulani pengine wokovu ningekuwa nimeuacha. Asingekuwepo mtu fulani aliyenifuatilia mlango kwa mlango, pengine nisingekuwa nimeokoka. Nakumbuka kumbe nilipokuwa pale katikati ya ule uwanja nimenyosha mikono hivi, msichana mdogo nimenyosha mikono nakiri, kumbe katikati ya uwanja pale walikuwepo watakatifu, walikuwepo wanafunzi wa chuo kikuu wengine waliookoka, walikuwa katikati ya ule mkutano. Kwa hiyo waliponiona wakasema, yule msichana yule sio Jeni yule, yule anayesoma sheria mwaka wa pili ameenda pale. Wakanimaki bwana. Likizo imeisha tu, wamekuja chuo kikuu pale, wameingia kwenye vyumba vyao, kila mtu anapanga vitu vyake, wakapashana habari. Yule dada tulimuona Mnazi Moja akimkiri huyu Yesu, akinyosha hii mikono. Tunafanyaje huyu msichana kumfuatilia? Tunafanyaje huyu dada kumfuatilia? Kumbuka wakati huo niko kwenye darasa la watu 50. Miaka hiyo ilikuwa darasa chuo kikuu linakuwa na watu wachache sana. Sheria tuko darasa la watu 50, wasichana 10, wanaume waliobaki 40. Waliookoka katika darasa alikuwa ni kaka mmoja wa Kimasai anaitwa Zakayo. Anaitwa Zakayo. Hakuna mtu mwingine aliyeokoka darasa la watu 50. Ndio mjue thamani ya wokovu, mtu akimtafuta mtu katikati ya wengi anamtafuta. Nikawa nimekaa pale darasani, kumbe watu wananipiga chabo tu.
Natoka mimi naingia vyumbani, watu wananipiga chabo tu. Baadaye nikasikia mlango unagongwa. Hodi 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 hodi. Hodi hodi hodi. Karibu. Namuona huyo dada upande wa pili anaitwa Dada Sara. Huyu dada alikuwa ameokoka tangu Zanaki huko. Anasoma sekondari, wale wadada wanaompenda Yesu. Kaingia humo ananiambia, dada Jeni, nakupenda. Unasemaje dada? Nasikia umeokoka. Mimi nikastuka, kaambiwa na nani? Maana mimi nimekuja kimya kimya. Kumbe watakatifu wameniona uwanjani, wameanza kunifuatilia. Mmeona neema tunayoisema? Kanisa linalokaribisha sio tu kwamba linasema huyu kaokoka, linabeba dhamana ya kumfuatilia yule mtu, kwa sababu kipindi kile unachomkiri Yesu na shetani yuko pale kumhubiria kwamba huu wokovu hutauweza, huu wokovu hutafika nao mbali. Anakuwa na vita ngumu sana mtu akiokoka ile dakika, kwamba arudi nyuma au aendelee na kile alichokikiri pale. Kwa hiyo mtakatifu anapokwenda kumuwahi yule mtu, maana yake unamalizia kumletea Bwana yale matunda kwa kumpa ujasiri yule mtu asirudi nyuma. Wangapi walipata hiyo experience? Mimi nilikuwa na wasiwasi wokovu utanishinda. Nikawa nasema nikiingia chuo kikuu ninyamaze kimya kwanza, ningoja nipige hesabu mwezi mmoja nione kama nitaweza. Wadada wale wakanidaka. Waliponidaka wakaniambia iko fellowship mpendwa. Mmoja akaniletea kanda, wakati huo kuna cassette, hakuna hizi flash, kuna vitu vinaitwa cassette. Akaniambia kuna cassette hii ya Mwakasege, hebu isikilize kuhusu Roho Mtakatifu. Nilikuwa na kiredio mle chumbani. Nikasema huyu kaniletea na cassette. Mmoja kaja na cassette, mwingine ananifuatilia fellowship, mwingine nini. Hivi kweli kondoo atakimbia? Watu wamezengea. Watu wamezengea, wanasema kuzonga na kuzengea. Mtu anapookoka, kanisa linalokaribisha linamzongea, linamzengea yule mtu kuhakikisha kwamba wanamwatamia haraka ili aingie kwa nguvu, ajizamishe katika neno, ajizamishe katika wokovu, amjue yule Yesu haraka ili aanze kujisimamia. Ukiacha wengi wanarudi nyuma, wanamkiri Yesu, akitoka mlangoni asipowaiwa anadakwa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakanivuta, nikajikuta nimeingia fellowship ya chuo kikuu. Wakanivuta, nilipopewa ile cassette, niwaambie wapendwa, nikaiwasha ile cassette mle chumbani, niko mwenyewe. Bubu bubu bubu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mwakasege anahubiri ujazo. Nikasikia nyosha mikono hapo ulipo. Nyosha mikono hapo ulipo. Rudia haya maneno. Nitakaposema Yesu, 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 wewe arudie tu. Yesu, Yesu, utaanza kuona ulimi wako na ndimi zako zikibadilika. Huwezi amini, nikajazwa Roho Mtakatifu nikiwa mwenyewe chumbani. Hebu mpigieni Roho Mtakatifu makofi kwa watumishi wa Mungu wanaojitoa kuzengea wengine. Mungu ambariki yule aliyeleta ile kanda. Bwana asifiwe sana. Nikajazwa Roho Mtakatifu, sikuwa na mchungaji, sikuwa na nani. Mchungaji wa kweli alikuwa chumbani kupitia ile kaseti. Bwana asifiwe sana. Na tangu wakati ule Roho Mtakatifu alipojaa, nikasikia ujasiri wa kwenda fellowship, nikajisikia ujasiri wa kushirikiana na wenzangu. Nikatafuta neema darasani, natambulisha vipi sasa wale washikaji wangu mabesti watajuaje mimi nimeokoka? Bahati nzuri Bwana, wale watakatifu walivyozengea, walienda wakazengea paka wakamtafuta yule Zakayo. Wakasema chuo kikuu humu kwenye darasa la huyu msichana yupo nani mle ndani aliyeokoka? Wakampata yule Mmasai, wakamwambia tunakupa taarifa, mle ndani kuna mwenzio kaingia, kuna mtakatifu mwenzio kaingia, hebu tafuta namna ya yule dada kumuingia. Nikashangaa tu siku hiyo, Zakayo, dada Jeni, Bwana asifiwe sana. Kwanza kusema Bwana asifiwe, kaniandikia kikaratasi, mwalimu akitoka naomba tuonane nje. Huyu Zakayo vipi? Kabonyezwa nini? Natoka nje, Zakayo ananiambia dada Jeni, hongera sana, nimepewa taarifa. Ona mtandao unavyofanya kazi. Chuo kikuu ni kikubwa mno, kina watu wahandisi, kina watu wa uhasibu, kina wanafunzi zaidi ya 10,000, lakini wametandaa huko kwa huko wa vitivo vingine, wamekuja kumtafuta mtu wa kwenye kitivo changu kumpa taarifa kuna mtakatifu humo ndani. Kanisa lisilokaribisha linatembea linatafuta watakatifu. Bwana asifiwe sana. Aliponiambia hivyo, naye akasema karibu fellowship. Nimebanwa kila kona. Basi nikasema sina namna. Vipindi vikiisha saa 11, 12 niko fellowship. Niwaambie watakatifu, tangu nilipoingia kwenye hiyo fellowship, joto nililolikuta katikati ya kusanyiko kama hili lililoko mahali hapa sikubadilika. Roho Mtakatifu akanijalia, nikawa mtumishi, napenda kuimba. Nikajikuta napenda kwa kwenda kwa wagonjwa kuhubiri. Nikapenda na kwenda kuhubiri injili mikoani. Wanafunzi wakifunga shule wanaenda mikoa majumbani kwao. Sisi tunapanda mabasi tunaenda Iringa.
Tunaenda kwenye vijiji, tunaenda Mikindani, Mtwara, tunaenda wapi? Nikawa sehemu ya umishonari. Nikiwa chuo kikuu naifanya kazi ya Mungu, lakini ni kwa sababu ya watu walionizengea. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigieni makofi huyu Yesu Kristo, ya kuwa tunafanywa tuwe jinsi tulivyo kwa sababu tunakutana na watu, kanisa linalokaribisha. Popote ulipo, uko tayari kumleta mtu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Tubebe hiyo dhamana ya kuwakaribisha wengine kama Yesu alivyowakaribisha wengine. Tulijifunza mengi jinsi hamna watenda kazi. Msingi mwingine, watenda kazi ndani ya nyumba ya Mungu lazima wawe wakaribishaji. Tulijifunza kuanzia aliye juu katika mamlaka na utawala wa kanisa mpaka aliye mdogo wao katika mamlaka na utawala wa kanisa, lazima anabeba dhamana ya kuwa mkaribishaji. Wewe unayesafisha, wewe unayebeba wanaoombewa, wewe unayepiga vyombo, wewe unayekuwa shemasi, wewe unayesafisha choo, wewe unayekaribisha langoni, wote tulijifunza kuwa kanisa linalokaribisha kwa sababu wote tutabeba ukarimu ndani mwetu. Kwanza utampenda yule unayetumika naye, hutakuwa na moyo wa wivu, hutakuwa na moyo wa chuki, hutamweka Mkristo mwenzako muamini katika moyo eti ninabifu naye huyu, wewe acha iwe hivi, kumwombea mabaya. Hapana. Ukiwa kanisa linalokaribisha wale watendakazi pamoja na wewe, utawapenda. Biblia inasema kwamba utawatia moyo, utasema ubarikiwe na Bwana kwa kazi njema. Mungu akubariki. Leo umetumika, moyo wangu umeridhika namna ambavyo Mungu amekutumia. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. Maana yake ndani ya kanisa hakuna wivu, ndani ya kanisa hakuna kijicho, ndani ya kanisa sisi ni kutiana moyo tu. Kama kuna kipawa cha mtu kinanyanyuka, tunatia moyo, tunatia joto, kile kipawa kiende mbali zaidi. Maana najua na mimi kwangu kuna kitu Mungu ameweka. Bwana asifiwe sana. Niwaambie, hakuna kitu kigumu kama kukaa ndani ya kanisa usiwe kanisa linalokaribisha. Na mfano mmoja naurudia tukiwa na watu wengine katika maombi, kwamba Mungu anaweka kitu ndani mwako, uwe kanisa linalokaribisha, uwe na vipawa vitumike. Lakini unaingia kwenye kanisa unatoka na vipawa hivyo, unaingia kwenye kanisa unatoka na karama hizo, unaingia kwa kanisa unasali unatoka. Aisee, kuna loss kubwa sana, kuna loss kubwa sana. Niwaambieni, mimi niliambiwa miaka mingi nikiwa msichana mdogo kwamba utakuwa na mafundisho. Mungu ameweka ndani mwako mafundisho ya kugeuza watu. Watu watakaposikia mafundisho yako, watu watageuka, wataenda kupata neema ya hayo mafundisho. Bwana asifiwe sana. Niliambiwa nikiwa mdogo sana, lakini nilipookoka, baada ya kuambiwa nikiwa nimeokoka, kila wakati watu wananiambia simama ulinene neno la Mungu, akiwemo na mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Hata huko nilikotokea kabla sijaolewa, je, ni una neema ya kufundisha? Simama katikati ya watu ulinene neno la Mungu. Niwaambie hivi, kipawa kiko ndani, karama iko ndani. Uamuzi wa kutumia hicho kipawa na karama uko mikononi mwako. Ukisema mimi situmiki, ukiikataa madhabahu, madhabahu nayo inakukataa, lakini hasara inakuwa yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naambiwa simama. Nikiambiwa simama, kwanza nasikia kuugua, nasikia homa, nasikia kila kitu, na zaidi ninakataa kwamba mimi askofu wangu huko, mimi hapana. Tunabishana, anapanga zamu, tunabishana, sisimami madhabahuni. Nawaambia Roho Mtakatifu akaleta ujumbe kwangu, akasema ninakwambia, Mungu anasema usipotumika kwenye madhabahu kuna vitu vyako ambavyo wewe havitasogea. Roho Mtakatifu anasema shughulika na mambo ya Mungu, naye atashughulika na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Wengi wengi sana kuna vitu vyetu havifanyi kazi, kuna maombi mengine hayajibiwi kwa sababu tumekataa wito wa Mungu. Nawapeni hiyo siri. Nawapeni hiyo siri. Kuna vingine vinajibiwa kwa kuomba, majibu yanakuja. Kumbe vingine vinajibiwa kwa wewe tu ukitumika. Ile neema ya utumishi, Mungu milango inafunguka na majibu yako yanateleza. Majibu yanateleza kwa kutumika tu bila kuomba. Kwa hiyo ukikataa kutumika kwenye nyumba ya Mungu, ndio maana nimetumia neno una hasara. Kwa sababu hata kama umefanikiwa sana, Mungu anataka ufanikiwe zaidi ya hapo. Wewe unajiona umefika, lakini Mungu hajasema hapo umefika. Bado ana sehemu nyingine ya juu sana ya kukupeleka. Kwa hiyo wale ambao mna vitu ndani mwenu, Mungu amewapa karama ya kuwa mshauri mwema. Ukikaa ukapatanisha watu. Nimegundua kule ofisini kwangu, tulikaa na wafanyakazi wangu mwezi wa Disemba wakati wa retreat. Tukasema hebu ongea kitu ambacho mfanyakazi mwenzako hajui.
Tumekaa wote miaka 10, miaka 20. Sema kitu ambacho mfanyakazi wenzako hajui. Huyo dada mmoja akaongea. Akasema mimi kule Goba kwenye mtaa ninakoishi, majirani wakigombana, kukiwa na sitofahamu ya mtu na mtu kwenye mtaa, nyumba inayojiwa kuja kupatanisha ni nyumba yangu. Biblia inasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wataitwa wana wa Mungu. Kuna mwingine yale mafuta yako ni ya kupatanisha tu. Watu hata wawe na hasira vipi, wanachuki vipi, ukiingia tu hapo katikati yao, yale mafuta ukianza kuongea, wale watu wanapatana. Unaonaje wewe ukaacha neema hiyo ya kupatanisha watu? Kwa sababu Mungu anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ukichochea ile karama yako ya kuwa mpatanishi. Natoa mfano mdogo sana, viko vitu vingi sana Mungu anafanya kwa mtu. Mwingine una mawazo, ukimpa tu mtu mawazo amekwama. Anakueleza kesi yako, Mungu kakupa utulivu. Ukitulia tu, baada ya dakika 5 unaambia hebu subiri kidogo. Unashangaa unasemeshwa, mwambie afanye hivi. Una yule mtu akienda kufanya hivyo shida imeisha. Kuna watu mmebeba majibu ya watu wengine, mnatembea nayo. Bwana asifiwe sana. Na karama zingine nyingi. Wangapi wako tayari kumtumikia Mungu katika hili kanisa? Wanasema mimi nitatafuta, kama ni mwimbaji, nitafute choir master, nimtafute yule kwenye kundi la waombezi, wale wanaonena neno la Mungu. Ingia kwenye shule ya Biblia. Tuna shule sasa hivi tunafundishwa nzuri sana ya neno la Mungu, ya theolojia. Ingia humo ili uvae utumishi. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwalimu, mtumishi wa Mungu atakuona huko kama alivyotuona sisi. Bwana asifiwe sana. Maana hutaenda kugonga, mimi mwalimu nipeni darasa. Ukianza kuingia tu yale mafuta, unashangaa mtumishi wa Mungu anakuona. Unashangaa jinsi unavyotumika, watu wanaanza kuona kitu ulichonacho. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wazuri tu kufunga mahesabu, kuna wengine wazuri tu kwenye karama fulani, wengine tu mna vipawa, mmesoma, mna kitu fulani ambacho kinaweza kikaifaidia kanisa. Hebu lifanye kuwa kanisa linalokaribisha kwa kuchochea kipawa chako ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wiki iliyopita tulijifunza mambo mengi. Leo tulibakiza kipengele kimoja, hosting dignitaries, jinsi ya kuwakaribisha watu mashuhuri. Kizungu tunawaita dignitaries, wengine wanaita watu maarufu, lakini mimi ningesema watu mashuhuri. Bwana asifiwe sana. Tumejifunza ya kuwa kanisa ni lango. Kanisa ni lango, ni mfumo uliowekwa na Mungu toka awali wa kumwendea yeye mfalme wetu. Tumejifunza pia wiki iliyopita, mchungaji amekuwa akifundisha kanisa ni mfumo. Kwa hiyo ni lango, lakini pia ni mfumo ambao Mungu ameuweka tangu awali wa namna sisi tunamwendea yeye mfalme wetu, kama ni kwa kusifu na kumwabudu, kumwonyesha yeye ndiye Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Ili Bwana ajitwalie mateka na watu walio chini ya utawala wa mamlaka yake, anatumia kanisa. Kwa anakutumia wewe na mimi ili kuwaleta watu katika huu ufalme wake, kwa kuwa yeye ni kuhani mkuu na mtangulizi wetu. Bwana asifiwe sana. Sasa tulijifunza wiki iliyopita juu ya makundi hayo tofauti ya watu, na aina mojawapo ni watu wanaokuja, tumesema kama wameletwa na rafiki, kuna wengine wameletwa na shida zao, maisha magumu walio nayo. Kuna wengine wanakuja lakini kwa kuwa wamekata tamaa, wanakuja kulitafuta tumaini. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna hili kundi linaitwa kundi la waheshimiwa. Linaitwa kundi la waheshimiwa. Inaweza kuwa waheshimiwa kwa kutamkwa, anaitwa mheshimiwa fulani, au anaweza kuwa mheshimiwa, watu hawatii neno mheshimiwa, lakini kwa nafasi, kwa hadhi aliyonayo, kwa cheo alicho nacho, huyu tunamwekea kwenye kofia ya kwamba ni mheshimiwa. Ipo namna ya kuweka mazingira mwafaka ili watu hawa wanaoitwa waheshimiwa waweze kuingia katika nyumba ya Mungu, na sisi tukawa kanisa linaloweza kukaribisha watu wanaoitwa waheshimiwa. Wengi wao wana hadhi, wana hali fulani waliofikia, na kwa sababu ya ile hadhi walionayo, naomba nitumie hili neno, kwa sababu ya ile hadhi walionayo wamezoeshwa na mfumo kule walikotokea kukaa katika maisha au mwenendo wa utaratibu fulani.
Yaani ni watu wa protocol. Labda nitumie neno hili. Ni watu wana utaratibu fulani. Kwa mfano, natumia tu neno. Kwa mfano, tunapokea labda mheshimiwa waziri, ndio anaingia pale na gari lake, anakuja anajichomeka, anakaa pale katikati. Ukiangalia kiutaratibu, kiprotocol, huwa haiwi hivyo. Nitawapa tu uzoefu wa taasisi yangu. Kwenye taasisi yetu kwa mfano, tukiwa tuna kitu hapa katikati, tuna muda mrefu hatujakaribisha dignitary, hatujakaribisha mtu mashuhuri. Lakini ikitokea tunakaribisha, lazima kuna itifaki fulani utaifanya. Sio kwamba hatuna Mungu ambaye yeye ndiyo mheshimiwa wa wote. Hapa tunaongea tuko duniani, si ndio? Habari za mfalme wetu tunajua hakuna mtu mwingine anayefika kiwango cha Mungu, kwa sababu wote tumetengenezwa kwa mikono yake. Lakini tunaongea sasa ya mbinguni yanakuwa ya Mungu, ya duniani yanakuwa ya kwetu. Huyu mtu namna utamkaribisha kwa sababu ya itifaki nyingi ikiwemo ulinzi, si ndio? Hawezi kufika tu akakaa sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu tu ya namna ambavyo na wao wanaambiwa kule kwenye mifumo yao, hawawezi kujichanganya popote. Kwa mfano, huwezi kwenda ukamkuta waziri kwenye baa ameshika pombe anakunywa, wanajipiga na selfie usiku. Ulishawahi? Hata kama alikuwa anakunywa kila siku yuko Sinza kwenye baa, protokali zinamkataza kwenda kwenye maeneo fulani. Bwana asifiwe sana. Na hata akiingia eneo fulani, kuna itifaki fulani, wale watangulizi wake, huwa kuna watu wanawaita makatibu, anaitwa katibu wa waziri. Huyu kabla hajafika huyo waziri, lazima muongee naye, atauliza sherehe ni ya nini, malengo ya nini, waziri akija atakaa wapi, mkono wake utakuwa upande upi na nini. Akifika hapa speech yake, mna chochote mnataka waziri aongee na nini, mnaanza kuandaa zile ajenda hata za ile risala atakayoongea. Kuna itifaki. Sasa kwenye kanisa hatuwezi kuweka kwamba eti kuna itifaki kila akija waziri tumpigie ving'ola. Hapana, isipokuwa tumetengenezewa hekima na maarifa ya namna ya kuwapokea hawa watu walio tofauti, kwa sababu wana maisha na utaratibu fulani waliozoea. Ukimuingiza kienyeji, kanisa likiwa la kienyeji sana, namna ya kuwapokea unawakuta hawaendi, wanachagua kwingine kwa kwenda. Nani amenielewa? Ndio maana unaweza ukakuta kuna mazingira fulani watu wanapokea sana mawaziri, kuna ofisi fulani zinapokea sana mabalozi, kuna ofisi zingine zinapokea nini. Wakati mwingine hata balozi anaweza kuja. Kuna siku nyingine nilikuwa nawaambia, tuliambiwa sisi ofisini kwetu atakuja mtu mzito sana, waziri toka huko Uingereza. Lakini sasa kila tulikuwa tukipima mazingira yetu ya ofisi tunayofanyia kazi, sema kweli atakuja hapa, atakuja hapa na nini. Dakika za mwisho yule waziri hakuja kwa sababu ambazo wao hawakuzisema, lakini kichwani nikasema inawezekana ni itifaki. Wakati mwingine wanaangalia atapita wapi, wataangalia usafi. Ndio maana tunasema kanisa linalokaribisha linatengeneza mazingira mazuri ya usafi. Huwezi kutupa machupa, huwezi kutupa matakataka. Unaonaje mheshimiwa? Huyu ni Yesu Kristo ndio mheshimiwa mkuu. Lakini pia wale tunaowapokea ambao Mungu anasema amewawekea mamlaka, lazima tuwe na mazingira rafiki ya namna ya kuwapokea. Hata lugha tunavyowapokea, mahala tutakapowaweka kwenye viti, namna watasikiliza neno, pengine watasikiliza neno tofauti na sisi. Sisi tutasema kemea kemea, omba omba omba, yeye anashangaa, si ndio? Pengine hajazoea ile lugha. Tunamfanyaje akiwa kwenye ibada kama hiyo ajisikie kwamba yeye ni sehemu ya yale maombi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na mfumo kama kanisa la kuwakaribisha hawa watu wanaoitwa waheshimiwa. Kwa hiyo iko namna ambayo kanisa letu la leo, na kwa kuwa tuna mchungaji wetu wa mahali hapa, tunaweza sisi watumishi wa Mungu ambao ni mimi na wewe tukamsaidia mchungaji wetu kutengeneza hiyo mifumo. Tukiwa kanisa linalokaribisha watu wengine huku ndani tayari wanafanya kwenye mawizara, wako kwenye maitifaki, katikati yetu humu ndani watasema tutengeneze protocol. Tukiwa na wageni kama hawa, kanisa letu muongozo uwe huu, namna ya kuwakaribisha, jinsi ya kuwaweka, nani atakuwa kiongozi wa zamu, nani atamsemesha, pengine wengine watakuwa ni wazungu wanatoka kwenye nchi zingine, nani atakuwa katikati yao kama mkalimani. Wakati ibada inaendelea kwa Kiswahili, awepo mtu anatafsiri ili yule mtu awe sehemu ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujipanga ili kuweza kupokea hawa wageni. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunaomba kila siku kwamba kanisa letu liwe la kitaifa na kimataifa? Wangapi mnaombaga kama mimi?
Wangapi huwa tunaomba kanisa letu lipokee wafanyabiashara, lipokee mawaziri, lipokee watu wazito. Hata kama Mungu ametupa wengine tuko chini, tunaendelea kukua. Unaonaje kanisa likileta na watu wazito juu? Kuna kanisa moja nalifahamu, sitalitaja kwa sababu ni asili ya huko nilikokuwa nimelelewa kwa wazazi wangu. Lile kanisa lina watu wazito. Nasema watu wazito kwa vyeo, si kwa maana mbaya. Maana yake utashangaa Mungu anatumia zile akili za wale watu walio juu kwa sababu ya uzoefu wao, kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu ya mtandao walionao. Wakikaa ndani ya kanisa wanalifaidia kanisa. Fursa zikitoka kule, watu wale wanaziona mapema kuliko sisi. Wakikaa ndani ya kanisa wanabonyeza huko ndani, jamani, kuna fursa zinakuja. Tunawahitaji hawa watu. Bwana asifiwe sana. Tunawahitaji hawa watu. Hilo kanisa kwa sababu linao watu wazito waliokaa kwenye hilo kanisa, kila wakitaka kufanya mipango mizito, hata kama inahusu ujenzi, hata kama inahusu kununua vyombo, hata kama inahusu nini, ile brain Mungu aliyoweka kwa wale watu inatumika kuliinua kanisa. Bwana asifiwe sana. Nasi tunataka kanisa liwe na timu za watu kama hao, kwa sababu sisi tutawakumbatia wale na wale watatukumbatia sisi. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi ambaye anatuletea dignitaries, watu waheshimiwa, na sisi tumetengenezewa utayari wa kuwapokea hawa watu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la City Church tumekuwa tukijiandaa kupokea hawa watu, lakini lazima tuijenge mifumo na tujenge tabia na mwenendo wa waumini ndani ya kanisa kujiandaa kupokea hawa watu. Naamini kipawa kilichowekwa katikati yetu, Mungu atatujalia tuwe na hiyo neema ya kupokea hawa watu wazito. Wangapi wanasema akiingia balozi wa nchi mojawapo hapa tuko tayari kumpokea? Utampokeaje? Utampokea kwa smile. Utampokea kwa neno you are welcome. You are most welcome in the house of the Lord. Utamtafutia sehemu ya kukaa, si ndio? Lakini atajisikia vizuri kwamba yeye ni sehemu ya kanisa. Unajuaje kwamba ukiwakaribisha hawa watu tunapata na connections za kimataifa? Bwana asifiwe sana. Tunapowakaribisha watu wa nchi zingine tunapata na connections za kimataifa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome, ukisoma Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu, Warumi 13 mstari wa kwanza, si kama nimeiandika sawa. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii ni Warumi 13 mstari wa kwanza, inasema tutazitii mamlaka, hazitatuharibia itifaki yetu ya kuongea na Mungu wetu, lakini tutatengeneza mazingira rafiki. Bwana asifiwe sana. Tusome Wafalme wa Pili pia mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Inazungumzia kuhusu huyu Naamani. Mnamkumbuka Naamani aliyekuwa na ukoma, lakini anasema alikuwa na cheo kikubwa sana, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, na alikuwa mtu mkubwa mbele ya huyo bwana wake. Kwa hiyo ikitoka huyo top leader anafuata yeye, na mwenye kuheshimiwa, alikuwa ni mheshimiwa. Na kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Bwana asifiwe sana. Kwa alikuwa na hili licheo likubwa, jemedari. Hili licheo likubwa linasema kwamba ni mheshimiwa. Alafu hili licheo likubwa linasema kwamba ana nafasi, akiingia kwenye mji kila mtu anapiga saluti na anapata heshima kwa mfalme, lakini alikuwa ana ukoma. Kwa hiyo kuna watu waheshimiwa kama sisi tunavyomtafuta Mungu. Kuna watu waheshimiwa sana lakini wana ukoma. Wanaitafuta nyumba ya Mungu watoke kwenye ukoma walio nao. Lazima tuwe na mazingira rafiki ya kwamba huyu Naamani ni mheshimiwa, ana cheo kikubwa, ana nini, lakini tukumbuke hawa watu na vyeo vyao walivyo navyo, wana mahitaji makubwa, wanamhitaji huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunapotengeneza mazingira rafiki, wanakuja kwa huyu Yesu wakiinama, wakisujudu, japo wameletwa na shida, lakini Mungu wakati mwingine hutumia shida kuwaleta watu.
Usimuone mtu analala kwenye gorofa, usimuone mtu anaendesha gari kubwa, usimuone mtu ukatamani saa nyingine vitu alivyo navyo. Kuna wengine usiku hawalali. Hawalali kabisa, jua linatoka kwenye dirisha, anaona dirisha lile jeupe asubuhi. Hawa wanamhitaji Yesu kama Naamani. Tutengeneze mazingira rafiki, watakuja. Bwana asifiwe sana. Hebu piga makofi, mwambie kwamba piga makofi, piga makofi, tumwambie Yesu yuko Naamani wetu, umemwandaa kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tulivyoona, ipo siku huyu mheshimiwa alihitaji madhabahu. Maana ukoma wake ulihitaji mazingira ambayo ungeweza, wewe ungeimagine wewe ni jemedali lakini una ukoma. Huku una cheo, huku wengine wanakuogopa, wanakunyanyapaa. Ukisoma hiyo Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 5 inasema Naamani akaja na farasi wake na magari yake. Kwa leo hii tungeongea alipokuwa anaitwa na mtumishi wa Mungu Elisha akimwamrisha njoo jichovyeshe kwenye huyu mto. Biblia inasema wakati anakwenda alibeba zile farasi zake, alikuwa na farasi na magari yake. Kwa sasa hivi tungesema ni convoy. Mtu mzito huwa anaondoka na convoy. Unaona anaambatanishwa na vingola, yanakuja maambulance nyuma, zinakuja pikipiki, zinakuja gari kadhaa nyeusi, zinakuja gari kadhaa nyeupe. Hiyo ni convoy. Naaman aliongozwa na convoy. Wakati mwingine watu kama hao watakapokuja, watakuja na convoy zao, kwa sababu protocol zinataka waongozane na zile timu walizonazo, kama ilivyokuwa kwa Naamani. Wanapoingia hapa lazima yawepo mazingira rafiki. Convoy zao zitakaa wapi? Wakati huo walitumia farasi, lakini sasa watatumia magari, watatumia ving'ora, watakuwa na security checks. Kuna maeneo mengine watakagua kwa usalama zaidi. Bwana asifiwe sana. Lazima tutengeneze mazingira rafiki. Kumbuka Naaman alikasirika sana alipoambiwa enenda ukaoge katika Yordan mara 7 na nyama ya mwili wako itarudi nawe utakuwa safi. Alivyoambiwa, protokoli yake imekataa kwamba kwa ujemedali nilio nao, kwa ufalme nilio nao, hivi tena niende nikachojoe nikakae sehemu najichovesha kwenye limto, mimi na heshima yangu nilio nayo. Biblia inasema alipoambiwa lile neno alikasirika sana, kwa sababu akili yake iko kwenye ile itifaki ya kule. Bwana asifiwe sana. Si wakati wote watakapokuja itifaki zetu watazielewa, kwa sababu wana zile itifaki za kule kwao. Bwana asifiwe sana. Lakini ilikuwepo hekima, yalikuwepo maarifa. Kuna mtumishi wake mmoja alikuwa na saikolojia ya juu, mtu mdogo sana, lakini alikuwa na saikolojia ya juu. Walipomwambia hivyo akakasirika. Alipomwona bosi wake akamwendea taratibu. Mstari wa 13 akasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Mtumishi mdogo kabisa akaleta neno dogo tu la hekima, likamfanya yule Naamani akakubali kwenda Yordan kwa moyo mweupe, kwa sababu ya yule house girl. Alikuwa ni house boy au house girl, lakini tunaambiwa alikuwa mtumishi. Inasema sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Ilifika kipindi Naamani akanyosha mikono, ukoma ulipomtoka. Kwa hiyo hawa tunaosema watu wa itifaki, waheshimiwa wakubwa, Mungu ndani kwao huweka moyo wa kupondeka. Siku moja wakiingia hapa watasema, sasa tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani pote ila Mungu wa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu wa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujiandae, tuwe na mazingira rafiki, tuwe na utayari kuwapokea, kuwakaribisha, na tunaweza kama uongozi wa kanisa tukaja na utaratibu mzuri wa namna ya kuwaleta hawa watu. Tunaomba kanisa linalorekebisha, linalokaribisha, mtapokea huo mwongozo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuna watu wengi katika kuhitimisha, Yesu alipenda sana waheshimiwa. Yesu aliwapenda sana waheshimiwa. Zakayo alikuwa mtoza ushuru mashuhuri sana. Huduma ya Yesu iliwakaribisha wafanyabiashara wakubwa, fishermen, iliwakaribisha kina Petro, Andrea, Yakobo, Yohana. Hao walikuwa wa nini? Wavuvi mashuhuri. Sio mtu ana kiboti kimoja. Watu wanafanya biashara kubwa ya uvuvi, wafanyabiashara wakubwa. Watoza ushuru wengine walikuwa kama kina Mathayo. Wote hao walikuwa watoza ushuru. Yesu alipenda pia kukaribisha dignitaries, akawaleta kwake, wakamendi kwenye huduma yake, na walipoingia usingalijua huyu alikuwa mtu tajiri.
Kwa sababu neno liliwabadilisha wale watu, na ikafika kipindi wakasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote isipokuwa Mungu wa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Yesu makofi kwamba tuko tayari kama kanisa kuwakaribisha hawa watu wanaitwa dignitaries. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea kupeana taarifa zaidi namna bora ya namna ya kuwahendo, namna ya kuwapata, namna ya kuwakaribisha ili tuwaone wakikaa kwenye viti vyetu. Kama kuna viti vya VIP, kuna viti vya VVIP, tunataka viti vyetu vijae, viwe na hawa waheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Roho Mtakatifu makofi kwa uaminifu wake, kwa kuwa yuko tayari kutusaidia tuwe kanisa linalokaribisha.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la 6. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambaye unatamani apate shule bora yenye viwango na itakaomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Free and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamuka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana